Tunalo jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo, kwa jina hilo, kwa jina hilo, kwa jina hilo, korona itapiga goti. Kwa jina hilo, kwa jina hilo. Haiwezi kushindana na hilo jina, kwa sababu ilishashindwa miaka zaidi ya 2000 iliyopita msalabani, ilishashindwa. Ninyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Ukiisha kuliitia jina la Yesu, ukamkubali Yesu KRISTO awe mwokozi wako binafsi, na ukakubali kuwa chini ya mamlaka yake, la kwanza anakuokoa na kukutoa katika vifungo vya nguvu za giza. Alafu anakuhamisha, anakutoa jela, anakuhamisha, anakuingiza katika ngome za ikulu ya mbinguni. Ukiingia mahali alipo mfalme, huombi ulinzi. Unasikia? Huombi ulinzi. Ulinzi unatumwa kwako. Ulinzi unatumwa kwako kwa sababu uko katika himaya ya mfalme, na mfalme huwa analindwa, ana majeshi, na wewe unaingia katika familia ya kulindwa. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Lengo langu nataka tu tufike mahali mimi na wewe tubadili mtazamo. Luka 8:22 mpaka 25. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea, wakamwamsha, wakasema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka, wakasema wao kwa wao, hivi nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vinamtii? Sasa nachotaka kukizungumzia hapa, akaukemea upepo na msukosuko wa maji. Hawa jamaa tayari walikwisha kuhitimisha kwamba tunakufa. Tunakufa. Alafu bwana mkubwa kalala. Mahali pengine huyu mwandishi mwingine aliandika vizuri zaidi, si kwamba walisema tunakufa, walimgombeza. Yaani wewe huoni kabisa tunaangamia, wakati na yeye mwenyewe yumo ndani ya chombo kile kile. Yesu, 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 huoni sisi tunaangamia jamani, huoni, huoni tunaangamia, huoni, huoni.
Yaani hawa jamaa walikuwa na imani moja tu kwamba huyu jamaa ndiye atakayepona, anataka sisi tufe. Maana mpaka tunasukasukwa yeye analala tu. Ana nia nyingine kabisa. Sasa hatukubali kufa. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Ndugu zangu, inahitaji viwango vya juu vya rohoni kufika mahali ukaongea na mazingira hatarishi kwa kujua kwamba si mazingira haya, iko roho ya uharibifu nyuma ya mazingira haya.